Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Natumaini uko poa na unaendelea kuwa karibu nasi. Tuko kwa ajili ya kukusogezea habari zote zinazotrend mitandaoni na kila sehemu. Issue ni moja tu kwamba unaweza kutufollow Instagram, Facebook, lakini pia unaweza ukajiunga na grupu letu la WhatsApp. Instagram tunapatikana kwa jina la Mwendokasi TV, Facebook tunapatikana kwa jina la Mwendokasi Media, lakini pia chini ya hiyo dashboard utaona link ya WhatsApp, unaweza kuibonyeza na ukajiunga nasi kwa stori zote ambazo zina trend duniani kote. Karibu sana na imani utakuwa umetisha kinomanoma. Baada ya Diamond Platnumz kuposti ile caption fulani ndefu ya kutambulisha ujio wa video yake mpya Baila ambayo imetambulishwa siku ya kuamkia jana, chini ilionekana comment ya mwanadada Zari the Boss Lady, mzazi mwenzina Diamond kwa watoto wawili, namzungumzia Princess Tiffah pamoja na Prince Nillan. Na comment ya Zari ilikuwa inasomeka inasema, tabia yako za kumkana mtoto wa watu wewe subiri nimwambie T ati ukipata mwanamke kwani yeye ni nini? Akamalizia na kusema chapa wewe. Hivyo ndo ambavyo aliandika Zari the Boss Lady chini ya caption ya Diamond Platnumz ambayo ilikuwa na maneno ambayo yanaonyesha kwamba hadate na yoyote kati ya hao wawili ambao ni wazazi wenzie, bali anasema siku ambayo atapata mwanamke basi atamwekea mashairi ya wimbo wake huo wa Baila, alafu kama ataridhia basi yeye ndo ambaye ataamua kuanzisha naye mahusiano na ifikie mpaka kwenye swala zima la ndoa. Sasa Zari the Boss Lady hakuishia tu hapo kwenye comment, aliweza pia kusumbua kupitia ukurasa wake wa Snapchat, na moja vitu ambavyo aliandika alisema, Chei Baba T, kichwa wake Bisanura, mtoto wa watu kajitahidi sana, ndio unaendelea kumkana. Not right bana, the all nine, I mean 10 years, utapigwa lana mzazi mwenzangu, mpe umaini hata wiki tu please. Yani nimeumia sana ka sore dada fulani. Hao ndio wanaume. Hicho ndio ambacho aliandika Zari the Boss Lady, afu akawa anaonyesha kama ameumia hivi, afu kama analia. Na wataalamu wa mambo wanakuambia hii ilikuwa ni moja kwa moja inalenga kwa mwanadada Hamisa Mobetto, kwa sababu pia yeye ni mzazi mwenzie na Diamond Platnumz. Na stori za chini chini, baadhi ya watu wanasema kwamba Diamond bado ana date na Hamisa Mobetto, kwa hiyo kusema kwamba akipata mwanamke basi ataweza kumuoa na kumsikilizisha huo wimbo. Baadhi ya watu wakaona moja kwa moja kwamba kati ya hao wawili wazazi wenzie basi hakuna hata mmoja ambaye anaweza kuolewa. Sasa kumeibuka comment mbalimbali baada ya hicho, na miongoni mwa comment ambazo nimeziona ni pamoja na ya Hussein Sainab ambaye amesema I don't think Zari atakuja kumsahau Hamisa kwa maisha yake, yani mpaka atakuwa grandkids atawahadithia jinsi Hamisa alivyomtenda. Hii ni baada ya hiyo post ya Zari the Boss Lady. Lakini pia mwingine anajiita worldwide underscore sifuri moja amesema asante Mama T, malipo ni hapa hapa duniani. Lakini Nusura amesema yani imagine uko kwenye relationship, mpenzi wako acheat na apate mtoto wakati bado hamjaachana, alafu kwa kuwa unampenda unamsamehe, baada ya muda kidogo umuone yuko na ex wake wanashikana shikana, alafu wewe kila mtu anajua kwamba wewe ni mpenzi wake, unashikwa mpaka kalio mbele ya watoto wako. Bora Hamisa kwenye hiyo miaka 9 ali move on mpaka akapata na mtoto, alafu baadaye ndo akarudiana na huyo bwana wake. Lakini pia amemalizia kusema angejionea huruma kwanza, anatafuta kiki, maana Hamisa ni hot cake. You break the internet by just talking about her name direct or indirect. Haya Zari, kiki ndo ushapata, maana hauna kingine cha kukupa kiki, labda uvujishe sex video nyingine, ila bila hivyo Hamisa ndo mtoa kiki hapa TZ. Hiyo ni kwa upande wa comment ya moja ya wadau pia baada ya hiyo post ya bidada kuitwa Zari the Boss Lady, baada ya kuonesha kama ameumia kwa ile kauli ya Diamond Platnumz ambayo aliiposti. Kwa upande wako unafikiria kipi katika hilo? Diamond kweli hana mpango wa kumuoa Hamisa wala Zari the Boss Lady? Lakini pia unafikiri Zari alikuwa anamlenga moja kwa moja Hamisa Mobetto? Tupia komenti yako hapo chini tutaiona.
Mwendokasi TV, we run together.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.